Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu, Atupele Mwambene, ametoa wito kwa maafisa elimu nchini kusimamia utolewaji bora wa elimu mashuleni. Pia akawaomba kila halmashauri wanakamilisha ujenzi wa miundombinu. Ameyasema hayo wakati akizungumza na maafisa elimu kutoka mikoa yote Tanzania bara katika kikao kazi cha tathmini ya utekelezaji wa shughuli za elimu kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2024.
Niwaombe tuende kuhakikisha kuwa tunasimamia utoaji wa elimu katika lengo kuu la kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu iliyokuwa bora, na hivyo pale baadaye tutakapokuwa wazee tuwe na cha kujivunia kwamba tuliandaa taifa ambalo lina watoto waliopata elimu au wananchi ambao wameelimika. Tukumbushane tu kwamba serikali inatumia fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi ili kuendana na kasi ya ongezeko la wanafunzi, na kasi hii ya ongezeko la wanafunzi inatokana na sera za serikali za kutoa elimu bila ada. Lakini eneo lingine, kama Watanzania tumejaliwa katika kipengele cha ongezeko la idadi ya watoto. Niombe kuhakikisha kila halmashauri inakamilisha ujenzi wa miundombinu inavyotakiwa kujengwa ili kuwa na mazingira mazuri ya kufundisha na kujifunzia. Lakini eneo la tatu, niwaombe twende tukahakikishe tunasimamia kikamilifu utekelezaji wa mitaala mipya ya elimu ambayo tumeanza kutekeleza mwaka jana kwa baadhi ya madarasa, na mwaka huu Januari tunaanza kwa madarasa yaliyokuwa yamesalia. Pia kuhakikisha kuwa masuala yote yanayojadiliwa na kuelekezwa katika kikao hiki mtayatumia na kuyafanyia kazi vizuri kwa weledi ili kuwajengea uwezo maafisa walioko chini yenu. Tunaamini weledi mlionao na maarifa mtakayoyapata katika siku tatu mtakazokuwa hapa yataboresha zaidi utekelezaji wa majukumu yenu.
Awali akiwakaribisha maafisa hao, katibu tawala mkoa wa Singida Dr. Fatma Mganga amewaomba kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula mashuleni ili waweze kupata ufanisi katika masomo yao na kuondoa ukondefu kwa watoto hao.
Tunayo changamoto kubwa ya watoto kutopata chakula shuleni. Tulikuwa tuna kikao chetu cha lishe, tukaambiwa tafiti zinaonyesha watoto wa umri wa miaka 15 hadi 19 zaidi ya 60% wana ukondefu. Kwa hiyo mimi niwaombe maafisa elimu, hebu kila mmoja katika eneo lake akabuni utaratibu wa watoto kupata chakula ili tuondoe huo ukondefu. Ukondefu huu tunaweza tukauona kimwili, mtoto amekonda, lakini inawezekana ni uharibifu mwingi unaendelea katika mwili. Mtu akishakosa lishe bora, mambo mengi yanayojijenga huko katika mwili wake yanakosekana au yanaweza yakajijenga kwa udhaifu. Ninajua jukumu lenu kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu bora, lakini mtoto ambaye hana afya bora hawezi kupata elimu bora. Kwa hiyo katika hili tulichukulie kwa umuhimu na kwa umakini mkubwa.
Hata hivyo, kwa upande wao baadhi ya maafisa elimu wanaoshiriki kikao hicho wamesema vikao hivyo vinakwenda kuleta tija katika utendaji wao wa kazi na kuleta matokeo chanya katika sekta hiyo.
Kwa majina naitwa. Kwa ujumla tumekuja hapa kuja kutathmini shughuli zote zilizotekelezwa kuanzia 24 hadi kufikia sasa. Tathmini hii itatusaidia kuona ni wapi tumefanya vizuri na ni wapi hatujafanya vizuri, tufanye marekebisho na wapi tupaendeleze vizuri. Kwa ujumla wake, naomba nimshukuru Rais Samia pamoja na TAMISEMI, Waziri Mchengerwa, kwani wametuwezesha sana. Ukiangalia kwa mfano upande wa miradi, tumepewa madarasa, nyumba za walimu na miundombinu mingine kama vyoo, utawala na mabweni kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo natarajia nikishatoka hapa nikirudi kule, basi naenda kuboresha sehemu zile ambazo hazijafanya vizuri.
Katika kikao chetu cha leo cha maafisa elimu mkoa pamoja, ni kikao kizuri, tumekipokea vizuri kwa sababu kinajadili mustakabali wa elimu ya Tanzania. Tunajadili hapa kuhusu tathmini ya robo ya yale ambayo tuliyaongea tukiwa Mbeya pamoja na Tabora kwa kipindi kilichopita. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu yale ambayo tuliazimia tukiwa Mbeya na Tabora yameleta matokeo. Ufaulu umeongezeka kwa darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili pamoja na kidato cha 4. Huu ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan ambaye amejenga miundombinu mingi sana ya kutosha, lakini kutokana na uwekezaji huo ndio maana walimu pamoja na wanafunzi wanahamasika na kuweza kufanya ufaulu uweze kuwa mzuri. Kwa hiyo tutajadili pia kuhusu mikakati kuhusu chakula, na sisi tuko tayari kwenda kuhamasisha kuhusu kwamba kila mwanafunzi aweze kupata chakula, kwa sababu akili ya mwanafunzi mwenye njaa haiwezi kupokea vizuri.
Swala la miundombinu, tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu mama ambaye ameweza kutuletea miradi. Tumekuwa na miradi mingi, nadhani tangu miaka 50 iliyopita hakujawahi kuwa na ujenzi wa shule mpya. Kwa hiyo kumekuwa na shule mpya nyingi ndani ya Tanzania. Pia uandikishaji umeongezeka, kwa hiyo ametuletea fedha kwa ajili ya kujenga madarasa.